Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameishare Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram. Video hiyo ambayo ameishare Nandy, na sisi tumependa tuwasogezee nyie wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Ni video ambayo ikimwonyesha Nandy akiwa na Tanasha Donna wakiwa klabu, wakiwa wana enjoy maisha, wakiwa wanamwagilia moyo. Moja ya video hiyo ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Snapchat wa Nandy, lakini kuna mbea mmoja ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika caption ambayo inasema hivi: Nandy amekutana na Tanasha Donna huko Kenya, akaweka emoji za kumpigia saluti, lakini akaendelea kwa kusema hivi, ila Tanasha ni mzuri nyie, acha kabisa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini wawili hawa wameonekana wakiwa klabu, wakiwa wanaenjoy maisha, wakiwa wanashisha, wakiwa wanatumia shisha hapo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii, wakiandika komenti zao nyingi sana baada tu ya video hii kuitazama. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau.
Iyonivele yangiqoboza, iyangidida ingqondo, iyadlala ngomqondo. Ile mabayenza, iyonivele yangiqoboza, iyangidida ingqondo.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hii hapo, kila mmoja akiandika komenti yake, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuja tuzisome hapo baadaye. Lakini komenti ambazo zimeandikwa hivi sasa tutazipitia. Kama huyu hapa akaja akasema hivi: katika mademu wote wa Diamond hamna demu mkali mtulivu kama Tanasha Donna, ni mkali haswa. Lakini huyu akaja akasema hivi, kulikoni Nandy tena? Lakini huyu akaja akasema hivi, mziki umewashinda, wameanza kuvuta shisha kwa klabu tu, akiweka emoji za kulia. Lakini huyu akaja akasema hivi, naomba niweke wazi, Tanasha ni mzuri mno, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini Kalima Story akaja akasema hivi, kuna mtu PCK amemtagi hapo, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, wawe makini asije kutulia baadaye. Lakini huyu hapa akaja akasema, sijapenda notification ya wafungaji wanaohujumu mradi wa serikali. Lakini huyu akaja akasema hivi, samahani jamani na ushamba wangu, hivi shisha ni kilevi? Lakini huyu akaja akamwambia hivi, kwa hiyo wamekutana wote wavuta Kwa hiyo wamekutana wote ni shisha only. Kwa hiyo wamekutana wote ni shisha only. Ni huyu hapa akaja akamjibu ambaye amesema ya kwamba hivi, samahani ndugu zangu na ushamba wangu wote huu, hivi shisha ni kilevi? Huyu akaja akamtagi akamwambia hivi, ndio, kwa sababu huwa wanachanganya hadi bangi. Kuna wengine wanaweka hadi hizi pombe kali kama whisky na kadhalika. Lakini huyu akaja akamtagi naye akasema, asante ndugu yangu, nimeelewa. Lakini huyu akaja akasema ndio. Huyu mwingine naye akaja akasema, yani mbaya sana kuliko sigara ya kawaida ina bangi. Lakini huyu akaja akasema, jamani mabinti kwa nini wanavuta hii kitu? Why mabinti kwa nini wanaendelea kutumia shisha? Lakini huyu akaja akasema hatukupingi, akaweka emoji za kunyosha mikono. Huyu mwingine akaja akasema, huyu ndo simba alitafuna kinomanoma na akamzalia kopi, wengine kapigwa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema hivi, Nandy ameachisha mtoto, amemwachia mtoto nani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema hivi, hao wote walevi tu, wasenge wagonjwa. Lakini huyu akasema Mudi Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kunyosha mikono. Maisha yenyewe ni short issue, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba hivi Nandy huwa anasafiri na mtoto au anamwachiaga dada nyumbani? Lakini huyu hapa akasema kwamba shape ya Bi Aisha ni noma sana. Lakini huyu akaja akasema Bigi alifeli wapi jamani? Yani Diamond ulifeli wapi? Lakini huyu akaja akasema Nandy kawa kama mdada wa kazi. Nandy kawa kama mdada wa kazi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa so nice, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya mvua. Lakini mataila hao jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi wote wameshindwa, wameshindwa ukiwa na Simba kitambo hicho. Lakini huyu akasema tamaa hizo ka usione vya ng'ara, udende ushakudondoka wewe. Lakini huyu hapa wote hizo zote ni peace kali jamani, zina watoto kama hazina watoto, hizo zote ni peace kali. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe chaneli yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo utaigusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Asante.